Baada ya kutajwa kwa majina mengi ya makocha ambao watakuja kuchukua mikoba ya kocha Romain Folz ambaye kibarua chake ndani ya klabu ya Yanga kuonekana kusuasua na muda wowote klabu ya Yanga wanaweza kutemana naye. Tumeweza kushuhudia majina mbalimbali yakitajwa ya makocha wakija kuchukua nafasi ya kocha huyo Romain Folz. Miongoni mwa majina ambayo yametajwa sana ilikuwa inatajwa jina la aliyekuwa kocha wa klabu hiyo ya Yanga. Hapa namzungumzia kocha Miguel Angel Gamondi ambaye aliweza kuondoka ndani ya klabu hiyo ya Yanga kwa msimu uliotoka kumalizika, lakini jina lake lilitajwa sana kuja kutua ndani ya viunga vya wananchi. Kwa sasa hivi Gamondi anaitumikia klabu ya Singida Black Stars inayoshiriki ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Lakini pia kulikuwa kunatajwa sana jina la kocha Nasreddine Nabi ambaye naye pia alishawahi kudumu ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga na aliweza kuwepo nchini kwa mawiki kadhaa kabla ya kuondoka. Inasemekana kocha huyo alipokuwepo nchini, wajumbe wa klabu ya Yanga walienda kufanya naye mazungumzo kuangalia uwezekano wa kuweza kumrudisha tena ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Sasa majina yote haya ambayo yalikuwa yanatajwa sana kuja kuchukua nafasi ya kocha Romain Folz huenda yasiweze kupata chapuo kwa sasa hivi kulingana na sababu hizi hapa. Klabu ya Yanga inasemekana wamekwisha weza kumalizana na kocha Rabori, kocha Ramakombe ambaye anatarajiwa kutambulishwa muda wowote kuanzia sasa hivi. Uwezo wake mkubwa wa kocha huyu ndio ulomfanya uongozi mzima wa klabu ya Yanga waweze kumfanyia usajili wa kuja kukinoa kikosi hicho cha klabu ya Yanga kwa ajili tu ya kuja kuchukua mikoba ya kocha Romain Folz ambaye ameonekana kibarua chake kuwa hatiani kulingana na mwenendo mzima wa kikosi kwa namna ambavyo kinavyocheza tofauti na matarajio ya timu ama matarajio ya mashabiki wengi waliokuwa wanaiangalia klabu yao katika misimu ya nyuma iliyoweza kupita. Mimi niko hapa nitakusogezea moja kwa moja jina la kocha huyu ili naye mwanamchezo wangu uweze kumfahamu, lakini pia nitakusogezea uzoefu wake na amepita kwenye vilabu gani hapa barani Afrika ili na wewe uweze kufahamu. Naweza kachambua hapa mbinu mbili tatu ambazo kocha huyu anatumia, mifumo yake na kadhalika. Lakini kabla sijakusogezea haya yote, nikukumbushe mwana michezo wangu, kama hii ndiyo mara yako ya kwanza unajiunga nasi alafu bado hauja subscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Kiukweli nikwambie wewe ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Na ili basi usiendelee kupitwa na taarifa zetu zote mpya zile za kimichezo na zile za kiburudani ambazo sisi huwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Cha kufanya sasa hivi swala ni moja tu, mwana michezo wangu, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha kwenda kutani on notification ili uweze kupata update zetu zote mpya zile za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Hautakaa kuwaza utapata wapi taarifa mpya za kimichezo, bali zitakujia moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi, na jukumu lako mama linakuwa ni simple tu, ni kwenda kutazamia hiyo taarifa mpya ambayo sisi tumekusogezea wewe kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Na kama tayari umekwisha weza kusubscribe channel yetu, basi twende kazi tukaangazie sasa kuhusiana na kocha Labori ambaye klabu ya Yanga wamekwisha weza kumalizana naye. Ni swala la muda tu la kocha huyu kuweza kutambulishwa na kuja kukinoa kikosi hiko cha klabu ya wananchi. Kama nilivyokuwa na kusogezea update mbalimbali kuhusiana na mwenendo mzima wa kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Yanga juu ya kocha Romain Folz ambaye inaonekana kocha huyo ana nafasi kabisa sasa hivi kuendelea kukitumikia kikosi hiko cha wananchi. Kulingana inasemekana za ndani ni kwamba kocha huyo wamekwisha weza kukaa chini na uongozi wa klabu ya Yanga kwa lengo tu la kuweza kuvunja naye mkataba. Sasa kabla ya klabu ya Yanga kumvunjia mkataba kocha huyu Romain Folz, walihakikisha wanamtafuta mbadala wake sahihi ambaye atakuja kuchukua mikoba ya kocha huyo Romain Folz ambaye ameweza kukiendesha kikosi hicho cha klabu ya Yanga katika michezo 10 ikiwemo michezo ya kirafiki na ile michezo rasmi. Na kwenye michezo hiyo 10 ambayo ameweza kukiongoza kikosi cha klabu ya Yanga kocha Romain Folz, mitano ilikuwa michezo rasmi, lakini michezo mitano ilikuwa michezo Ya kirafiki. Na katika michezo ya rasmi hiyo mitano ambayo kocha Romain Folz amekiongoza kikosi hiko cha klabu ya Yanga, ameweza kuondoka na ushindi katika michezo minne huku akiweza kupata sare mchezo mmoja. Michezo minne ambayo aliondoka na ushindi, michezo miwili ikiwa kwenye raundi za awali ya kuania tiketi ya kufuzu michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo waliweza kuibuka na ushindi mzuri dhidi ya timu ya Wiliete kutokea pale nchini Angola. Lakini michezo miwili mingine ambayo klabu hii ya Yanga waliweza kuibuka na ushindi ni moja wa ligi kuu ya NBC, lakini mchezo mmoja ambao klabu hii ya Yanga waliweza kupata sare ni dhidi ya timu ya Mbeya City, mchezo ambao ulifanyika pale Sokoine mkoani Mbeya. Sasa huu mchezo ndo umeweza kupelekea kocha huyu kibarua chake kuwa katika hali mbaya ama kibarua chake kuota nyasi ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Lakini pia kuna sababu mbalimbali ambazo zimepelekea mpaka klabu ya Yanga kufikia uamuzi wa kutemana na kocha huyu Romain Folz. Kulingana na mwendo mzima wa kikosi, kikosi hakionekani kucheza kimuunganiko licha ya kuweza kupata matokeo. Sasa klabu ya Yanga imekwisha kumpata kocha ambaye atakuja kuchukua mikoba ya Romain Folz mara baada ya kuweza kutemana naye na kuondoka ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Jina la huyo kocha nipo nalo hapa na mimi nitakusogezea moja kwa moja mwanamichezo wangu ili na wewe uweze kufahamu ni kocha gani huyu ambaye klabu ya Yanga wamekwisha weza kumalizana naye na taratibu zote zimekwisha weza kukamilika. Ni swala muda tu la kuweza kumtambulisha mara baada ya kila kitu kuweza kumalizika moja kwa moja. Sasa ngoja nikakufahamishe naye uweze kumfahamu kocha huyu ambaye klabu ya Yanga wanakwenda kumtambulisha kwa ajili ya kumtumia katika projekti yao kuhakikisha. Na kocha huyu si mwingine bali ni Romuald Rakotondrabe. Huyu yeye ni raia kutokea pale Madagascar na ndiye kocha mkuu wa timu ya taifa la Madagascar. Kocha huyu mwenye umri wa miaka 60, unaweza ukaangalia hapo ni tofauti kubwa sana na kocha wa sasa hivi wa klabu ya Yanga Romain Folz ambaye umri wake ni wa miaka 39. Inaonekana klabu ya Yanga wameona wapindue meza kutoka kocha kijana mpaka kurudi upande wao ule ule ambao wameweza kuzoea. Kocha huyu wengi tumeweza kumfahamu katika michuano ya Chani ambayo iliweza kufanyika Tanzania, Kenya na Uganda. Akiwa anakiongoza kikosi cha Madagascar, aliweza kukisaidia kikosi hiko kwa kiasi kikubwa kuweza kufika kwenye hatua nzuri ya michuano ya Chani kwenye hatua ya fainali. Kocha huyu akiwa na kikosi chake hiko cha Madagascar aliweza kukiendesha ama kukisimamia kwa takribani michezo 7, michezo minne katika hatua ya makundi, lakini michezo mitatu kwenye hatua zile za mtoano. Huyu kocha akiwa na timu yake ya Madagascar alikuwepo kundi moja na taifa la Tanzania, ambapo Taifa Stars waliweza kuibuka vinara katika kundi ambalo timu ya Madagascar na wao waliweza kumaliza kwenye nafasi ya pili. Mara baada ya timu ya Madagascar kuweza kutinga kwenye hatua zile za mtoano, aliweza kufanikiwa kuitoa timu ya Kenya Sudani, lakini kwa bahati mbaya akaja kupoteza ubingwa dhidi ya timu ya taifa la Morocco kwa kipigo cha mabao 3-2. Uwezo wake mkubwa ambao ameweza kuonyesha alipokuwa na timu ya taifa ya Chani inaweza ikapelekea au inaweza kupelekea kwa kiasi kikubwa ndicho kitu ambacho klabu ya Yanga wameweza kuvutiwa nacho kulingana na mbinu zake ambazo amekuwa akizionyesha na kuzitumia ndani ya kikosi hiko cha taifa la Madagascar kwenye michuano hiyo ya Chani. Mfumo wake mkubwa kocha huyu ni kushambulia, umiliki wa mpira kwa kiasi kikubwa, lakini pia kocha huyu huwa abaki nyuma hata kidogo. Yeye anakuwa ni mtu wa kushambulia muda wote na timu yake inakuwa ina makali zaidi inapocheza na timu ya aina yoyote ile. Kwa hiyo ujio wa kocha huyu ndani ya klabu ya Yanga huenda ukaja kuongeza kitu ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Yanga, tofauti na sasa hivi jinsi timu ya klabu ya Yanga inavyoweza kucheza. Na za ndani kabisa ambazo zimeweza kutufikia hapa kuhusiana na ujio wa kocha huyu ni kwamba mpaka sasa hivi kuna asilimia kama 95 ya dili la kocha huyu na klabu ya Yanga kuweza kutamatika, kwa maana makubaliano binafsi, lakini pia na hata mkataba ambao klabu ya Yanga amemwandalia kocha huyu ni mkataba wa miaka 2, na kinachosubiriwa sasa hivi kitu cha kipekee ni klabu ya Yanga kwenda kuzungumza na shirikisho la mpira wa miguu pale Madagascar ili kuona namna gani ambavyo wanaweza kumalizana kwa ajili ya wao kumchukua kocha huyu na kuja kuanza Kumtumia katika project yao ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Kocha huyu anafahamika kwa jina la Muhadi la Kondrabe ambaye ndiye anapigwa chapuo kuja kuchukua mikoba ya Romain Folz endapo atatimuliwa ndani ya viunga hivyo vya wananchi. Ni yapi maoni yako mwana michezo wangu? Njoo tuambie kupitia sehemu hiyo ya comment, lakini pia usisahau kulike, kushare na jambo la muhimu kuliko yote mwana mchezo wangu, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii ambayo yameandikwa subscribe, ili uweze kupata kila aina ya taarifa mpya ya kimichezo ambayo sisi tunakusogezea kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV.